Uamsho na matokeo yake tumeona jinsi Mungu alivyotenda, jinsi Mungu alivyofanya kwenye kanisa lile la mitume.
Revival and its results. We have seen how God did, how He did in the church of apostles.
Ni nyakati hizi Bwana analitamani kanisa lake turejee kwenye uamsho.
In these seasons, God needs the church to return to revival.
Wewe unajua mwenyewe Roho Mtakatifu uliye naye,
You know yourself, the Holy Spirit you have, how you walk with Him.
jinsi unavyotembea naye. Je, tunaweza kumfananisha na yule ambaye Matendo ya Mitume?
Can we compare with the Holy Spirit of the apostles?
Mbona 21, 24 imeisha?
What we have seen 2024, it is already over.
Hakuna hata mmoja uliyemleta kwa Yesu.
There is no even a single person you have brought to Jesus.
Lakini si kumleta tu, hata uliyethubutu kumwambia.
Not just to bring that person, even to tell someone about the good news, but not only telling,
Lakini si kumwambia tu, hata siku ambayo ulisema leo naacha kula na kunywa kwa ajili ya watu, nifunge tu angalau na kuomba kwa ajili ya watu ambao hawajakutana na Yesu.
even fasting for people who have not received Jesus, to the people who have not yet encountered Jesus.
Ni mara ngapi Bwana anatuvumilia?
How many times God is enduring us.
Niliwaambia watu wa Jumatano, kama sio Alhamisi, kwamba nani ajuae, yamkini mimi Eliza
I told people on Wednesday, or if not Thursday, that maybe I, Eliza,
ni maombi tu ya Bwana Yesu
it's only the prayers of Jesus
kwamba nimehudumiwa niwepo mwaka huu.
that I've been pitied to be in this year.
Yamkini nilikuwa nikatiliwa mbali mwaka 24.
Maybe I could end in 2024.
Yamkini Yesu kila alipokuwa narudi kwangu
Maybe when Jesus came to me every time,
akitaraji akute matunda kwangu,
he wanted to see fruits in me, then he found no fruits.
alikuta hamna matunda. Alinikuta ndio kwanza niko busy na mambo yangu.
He found that I was busy with my own things.
Alinikuta ndio kwanza napambana na ada za watoto wangu.
He found me I was busy with my school fees.
Alinikuta ndio kwanza napambana na watoto wangu.
He found me busy with my children.
Alinikuta ndio kwanza napambana na mambo mengine.
He found me busy with other things.
Hakuona tunda kwangu.
He did not see any fruit.
Akarudi akasema, "Ee Mungu, silimkatilia mbali huyu mtu, maana hata ardhi anaiharibu."
Then he went to God and said, should I take away this person? Because even
Lakini Yesu akasema, hebu mwache, mwaka huu nitaachilia watumishi wangu watanena neno la Bwana, nami pia nitanena kupitia Roho Mtakatifu.
but Jesus said, leave this person this year. I will send my servants. They are going to preach the word of God. And I will also say through the Holy Spirit, I'll speak to her.
Nitasema naye kila siku, nitaachilia uamsho ndani yake.
I will release revival.
Ikiwa ataamka, ikiwa ataamua kurejea kwenye viwango akakuzalia matunda, basi itakuwa ni vema.
If we go, she will get up. If she goes to the levels and bear you fruits, it will be a good thing.
Lakini raha, kama atashupaza shingo, basi utakapokuja ukamkuta hana matunda, basi hapo unaweza kumkatilia mbali.
But if not, if we'll harden his, when you come back, then you find no fruits, there you can end her life.
Niliwaambia hivyo watu wakati ya Jumatano au Alhamisi.
I was speaking to people on Wednesday or Thursday, but Lord has given us grace, you and I.
Yamkini Bwana ametupa neema tena, mimi na wewe. Yamkini ilikuwa tumalize mwaka jana,
Maybe we could end in the last year.
Bwana ametupa neema 25.
God has given grace to see 2025.
Kumbe huo ni mwaka ambao tutaamua
That this is the year that we are going to decide to need God and His mighty and to take us to another level.
kumtaka Bwana na nguvu zake atupeleke viwango vingine, ili maisha yetu yawe ni kwa ajili ya Kristo, ili kuishi kwetu iwe ni Kristo, kama Paulo anavyosema, kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
For that our life to be for Christ, for our living to be Christ, as what Paul says, to my living is Christ and my death is Christ, is profit.
Simama kwa miguu yako hapo ulipo,
You can stand on your feet now.
tukamtake Bwana tena kwa nguvu, kwa upya tena.
We are going to need God and His might again.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni shauku ya moyo wangu.
It is my heart desire. It's my eager.
Roho Mtakatifu akanijaze tena kwa upya.
Holy Spirit to fill me once again.
Roho Mtakatifu akanijaze tena kwa upya, maana hakuna uamsho bila Roho Mtakatifu.
Holy Spirit to fill me in the newness. Because there is no revival without Holy Spirit.
Tukamwambie Bwana asubuhi ya leo, kama siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu nijaze tena, nijaze tena kwa upya, nijaze tena kwa upya, shuka tena kwa upya, nijaze tena nguvu zako kwa upya.
Let us go and tell God this morning, like in the day of Pentecost, Holy Spirit, fill me once again. Fill me in the newness. Fill me in newness. Come again upon me. Fill me again with your power.
Iwe ni shauku ya moyo wako, iwe ni haja ya moyo wako asubuhi ya leo kumtaka Bwana na nguvu zake.
Let it be your heart desire. Let it be your heart desire that you need God and His mighty.
Kama siku ya Pentekoste,